Mimi nasema kwamba mama ni mtu mmoja ambaye ameletwa kwa ajili yetu wa Tanzania. Kwa kila analolifanya sisi kwetu linatupendeza na ni zuri pia. Kwa mama yetu anatujali, anatuthamini pia.
Una neno gani kwake labda? Kwa hiki ambacho ambacho amekuwa akifanya akiwashika mkono.
Mimi napenda kumpa shukrani mama yetu sana.
Neno gani hata kwake labda?
Mimi neno langu ni moja tu, Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, Mwenyezi Mungu amjalie kuelekea uchaguzi. Mwenyezi Mungu amsaidie sana katika mambo yake yote anayofanya, na Mwenyezi Mungu amjalie sana aendelee kutupambania. Mitano tena mama.
Unadhani miaka 5 hii tena wananchi watakapompa wakimpatia Daktari Samia Suluhu Hassan, nadhani nchi itakuwa ni nchi yenye maendeleo ya aina gani? Kwa mfano wa
Nchi itakuwa ni nzuri sana. Sasa hivi yenyewe ni nzuri, lakini itaendelea kuwa nzuri zaidi. Nchi ataijenga.
mwezi wa 10 mwaka mwezi wa kwenda kutiki. Wewe upo miongoni mwa watu ambao watakaenda kutiki na umejiandaa hivyo?
Yeah.
Umechukua nani fomu ya kupiga kura, umechukua nani kupiga kura kwa ajili ya nani? Vyote vigezo ushavikamilisha vyote.
Mimi ni Mtanzania ambaye nimekamilika. Kwa
Na umeanza kwenda kupiga kura. Mmoja wa watu ambao wataweza kutiki mbele ya
ni mmoja wapo watu ambao wanaenda kumtiki mama. Ni mlezi wetu wa nchi yetu. Mimi naamini mpaka yupo kwenye nafasi ile tumemwona kwamba ni mtu sahihi ambaye anastahili kutujengea taifa letu.
Wewe ni moja ya raia wa Tanzania ambaye umeshaona yani ule upendo ambao ameweza kuonesha kwenu, hasa kwenye upande wa watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa hao watu ambao wanaendelea kumsema vibaya Daktari Samia Suluhu Hassan, hebu toa neno moja kwa upande wao.
Mimi nachowaambia tu kwamba wajitambue na watambue kwamba yule ni mama yetu, mlezi wa familia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na imani Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi sote. Naamini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mama mitano tena. Basi naishia tu kusema hivyo.
Asante. Umesema naitwa nani?